Naitwa Winifrida Wilbert Mahenye. Leo tutazungumzia swala la malezi na makuzi sahihi ya mtoto. Basi niende moja kwa moja kueleza nini maana ya malezi na makuzi sahihi ya mtoto. Ni namna ambayo wazazi wote wawili wanaweza kushirikiana ama kushirikishana katika hatua ya awali kabisa ya mtoto, tangu mtoto anavyotungwa tumboni, lakini hata akishatoka pia kuweza kushirikiana katika kuhakikisha anakuwa katika maadili na malezi muhimu, lakini pia kupata vile vitu vyake ama mahitaji yake muhimu ili kuwa mtu mwema katika jamii na kuweza kushirikiana vizuri na jamii inayomzunguka. Sasa kuna changamoto katika jamii zetu ambazo tunaziona ambazo kimsingi zinatupa mashaka kidogo ya kizazi ambacho tunakitengeneza, lakini pia kizazi kijacho pia. Sasa hivi ukiangalia kuna changamoto ya wazazi kususia ama kuachia mzazi mmoja malezi. Kwa Kiingereza tumezoea Kiswahili kilicho au Kiingereza kilichozoeleka kuwa single mother ama kuwa single father. Hii inatokana na nini? Hii inatokana na migogoro katika familia. Sasa katika familia nyingi za Kitanzania kwa hivi sasa tumekutwa na changamoto ya kufanya kazi au mwingiliano wa majukumu hasa katika familia. Unakuta baba anaingia majukumu ya mama, lakini mama pia anaingilia majukumu ya mama. Sasa tuzungumzie changamoto ambayo ni kubwa kwa sasa. Changamoto ambayo ni kubwa kwa sasa ni swala zima la majukumu katika familia. Sasa hivi baba na mama wote wameamua kuamka kuweza kwenda kutafuta kipato, hali ambayo imepelekea wanajamii wengi ama familia nyingi kuwa na migogoro, kwa sababu kwa halisi au kiuhalisia utaratibu au utamaduni wetu wa Tanzania, mama alikuwa ana wajibu wa kukaa nyumbani kuweza kuangalia familia yake, kuandaa mazingira mazuri ya familia yake, kuandaa chakula, kuhakikisha watoto wanapata mahitaji yao ya pale nyumbani ikiwemo chakula, nguo safi na vitu kama hivyo. Lakini baba kuweza kuamka sasa kwenda kutafutia riziki wanafamilia wake au familia yake. Lakini sasa hivi tunaona watu wote ama wazazi wote wanaamka kwenda kutafuta riziki. Sasa hiyo sio mbaya, kwa sababu kwa uchumi ni lazima kila mtu, ndio maana leo hii kuna fursa mbalimbali za wanawake, kuna fursa mbalimbali za wanaume ili waweze kuinua kiuchumi. Sasa changamoto ni kwamba wazazi wote wanapobezi kwenye uchumi na kuacha familia. Sasa leo hii tumekutana na kasumba moja, watoto kukua bila miongozo ya wazazi. Ndio maana leo katika jamii tunakuza watoto ambao hawana nidhamu. Kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili. Kumekuwa na changamoto kubwa ya malezi, lakini hasa watoto ambao yani hawawezi kufundishika. Ni tofauti na zamani kwamba mtoto anaweza akalelewa hata na jirani, kwamba akifanya kosa fulani anaweza akakemewa na kuweza kuliacha kana kwamba ameambiwa na wazazi wake. Kwa hivyo basi mimi nafikiri jamii kama jamii tuweze sasa kuangalia hili swala kwa upana zaidi ili tuweze kuondokana na hii changamoto. Kila mtu ama kila mzazi aweze kuangalia wajibu wake, yeye kama mzazi, yeye kama baba, yeye kama mama. Tuweze kila mtu sasa kuchukua wajibu wake katika familia. Baba, husika na majukumu yako katika familia, hakikisha familia yako inapata mahitaji yake ya msingi. Lakini mama, hata kama pia umeweza kutoka nje kutafuta riziki ya familia, usisahau majukumu yako ya nyumbani. Sasa labda tu nikumbushie kitu kimoja. Hatumaanishi kwamba mama anapotoka kufanya majukumu yani sasa tufanye kwamba ndo tumwachie majukumu, kwa sababu sasa hivi kuna changamoto kubwa ya wababa au tuseme wazee wa familia, vichwa vya familia kuacha majukumu kwa wamama, kwa sababu wamama wameamka, wanaamua kuamka na wao kutafuta riziki. Sasa tuna changamoto kubwa na tunapokea simu nyingi sana za kulaumu, kwa sababu unakuta mama ameachiwa familia, ameachiwa watoto watatu, lakini baba hana msaada wowote. Baba badala ya kulisha familia yeye anatafuta alternative nyingine nje. Sasa hiyo imekuwa ni changamoto. Kwa hivyo basi tunatoa ushauri kwa jamii, wazazi waweze kuamka kuweza kutimiza kila mtu wajibu wake.
Ili sasa tutengeneze jamii ambayo inajielewa, lakini pia tuwatengeneze hawa watoto katika mazingira ambayo wataaminika kwenye jamii, watakuwa viongozi wa baadaye, watakuwa wachungaji wa baadaye, lakini pia wataweza kupewa dhamana kwenye sehemu mbalimbali. Lakini pia tuepushe watoto wa mitaani na kuepusha pia watoto kuwa wezi ama kuwa vibaka katika mitaa. Kwa kufanya hivyo tutatengeneza jamii nzuri na endelevu kwa maendeleo endelevu ya taifa, lakini dunia kwa ujumla. Asante.